بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، tunaendelea na darasa yetu ya al-aqida kupitia kitabu Al-Qawaid al-Muthla fi sifati Allah Ta'ala wa asma'ihi al-husna cha al-Imam al-Sheikh al-Allama Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Leo tuko katika al-wajhu ar-rabi' fi ibtali madhhabi ahli at-ta'til, kwenye wajhi wa nne tutaanzia hapo. Alwajhu ar-rabi'u, wajhi wa nne, fi ibtali madhhabi ahli at-ta'til, katika kuyabatilisha madhehebu ya watu wenye kupinga sifa. Kwa hiyo muallifu rahimahullahu ta'ala anaendelea kukarrir ubatilifu au kuthibitisha ubatilifu wa madhhabi ya mu'attila taqriran yuwaddihu butlana wa yujallih wala yad'u majalan lirrayb wash-shakk, rahmatullahi ta'ala alayhi. Kwa anasema anna sarfa nusus as-sifat an dhahiriha, kuzipondosha nususi za sifa, kuzitoa nje ya dhahiri yake, mukhalifun lima kana alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hilo lenye kukhalifiana na ile hali aliyokuwa nayo juu yake Mtume sallallahu alayhi wasallama wa ashabuhu, na masahaba zake radhiyallahu anhum, wa salafu ummati, na watangulizi walio katika umma huu, wa aimmatuha, na maimamu wake. Hilo jambo hilo linakhalifiana sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, nakhalifiana na masahaba, nakhalifiana na salaf katika umma, nakhalifiana maimamu. Fayakunu batila, basi litakuwa jambo hilo ni batil. Kwa linakuwa jambo hilo la sarfu nususi sifati an dhahiriha, jambo hilo litakuwa ni batil. Lianna alhaqa, kwa sababu haki bila raib, pasi na shaka. Lianna alhaqa bila raib fima kana alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu, kwa sababu haki ni ile ambayo alikuwa iko naye juu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam na sahaba zake, bila raibi, pasi na shaka, pasi na shaka yoyote. Wa salafu umma, na ile ambayo walikuwa nayo juu yake salafu umma, wa aimmatuha, na maimamu wake. Kwa hiyo kufanya hivyo, kwenda kinyume na msingi huo, ni khilafu ma daraja alayhi al-a'imma min at-tabi'in wa atba'i at-tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan, ni kinyume na hilo. Kwa hiyo hilo lafaa kupuuzwa, ni kuachwa na kutahadharishwa kwamba watu wasifanye hivyo, wasizitoe nususu za sifati nje ya dhahiri yake, wabaki juu ya ule msimamo aliyokuwa nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na tabi'in na atba'u tabi'in wal a'imma. Naam, Sheikh rahimahullahu ta'ala ameweka munadhara baina ya al-alim as-sunni al-jihbidh al-muhaqqiq na al-mubtadi'u al-mu'attil kwa njia ya maswali manane. Pana maswali manane ambayo ameyaweka hapo. Kuna ambayo yanafungamana na itikadi yake kuhusu Allah na kuhusu maneno yake, na yale ambayo yanafungamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam na maneno yake. Ameweka asila takriban 8 katika wajihi huu wa tano. Qul alwajhu alkhamis, wajhi wa tano, an yuqala lilmu'attil, ni kuulizwa, kuambiwa yule mu'attil mwenye kupinga zile sifa, aulizwe hivi: je, wewe hal anta a'lamu billahi min nafsihi, hal anta a'lamu billahi min nafsihi, je, wewe unamjua zaidi Allah Ni mjuzi zaidi kwa Allah kuliko yeye mwenyewe nafsi yake au kuliko nafsi yake? Tutamuuliza, wewe una elimu zaidi ya kumjua Allah kuliko Allah mwenyewe? Fasayaqulu la, jawabu itakuwa atasema la, kwa sababu akisema naam atakuwa amekufuru. Fa antum a'lamu amillah. Kwa bila shaka akiulizwa, je, Allah ana ilmu zaidi kuliko wewe au wewe ni mjuzi zaidi kwa Allah kuliko Allah? Bila shaka atasema la, Allahu a'lamu. Thumma yuqalu la, kisha ataambiwa, ataulizwa, hal ma akhbara Allahu azza wa jalla bihi an nafsihi sidqun wa haqqun? Swali la pili, je, yale ambayo Allah ameyaelezea kuhusu nafsi yake ni kweli na ni haki? Fasayaqulu na'am, atasema ndiyo. Bila shaka atasema ndiyo, kwamba maneno ya Allah ni haki na ni kweli. Thumma yuqalu la, hal ta'lamu kalaman afsaha wa abyana min kalami llahi ta'ala, je, wewe unayajua maneno ambayo yako fasaha zaidi na yako wazi zaidi kuliko maneno ya Allah? Kuna maneno mengine unayajua kwamba yana ufasaha sana na yana uwazi kuliko maneno ya Allah? Fasayaqulu la, atasema hapana, bila shaka hakuna. Thumma yuqalu la, kisha ataulizwa, ataambiwa, hal tadhunnu anna Allah azza wa jalla arada an yu'miya al-haqqa ala al-khalqi fi hadhihi an-nusus? Hal tadhunnu, hivi unadhania, anna Allah azza wa jalla, kwamba Allah azza wa jalla hali ya kuwa ameshinda na hali ya kuwa ametukuka, azza hali ya kuwa ameshinda, wa jalla na hali ya kuwa ametukuka, unadhania kwamba Allah arada, amekusudia, an yu'miya alhaqa, kuificha haki, ala alkhalqi, kwa viumbe, fi hadhihi nusus, katika nususi hizi, liyastakhrijuhu biuqulihim, ili watu wapate kuzitoa maana zake kwa akili zao. Yani Allah amezungumza kama vitendawili hivi, Qur'ani haieleweki, haijabainisha, akawaachia watu waifungue kwa akili zao. Fasayaqulu la, bila shaka atasema hapana. Fasayaqulu la, atasema hapana. Maswali manne haya yanayohusiana na Allah, itikadi yake kuhusu Allah na maneno yake. Hadha ma yuqalu bi'tibari ma jaa fi alquran, haya ndio ambayo atasema. Hadha ma yuqalu lah, haya ndio ambayo ataambiwa bi'tibari ma jaa fi alquran, kwa kuzingatia yale yaliyokuja katika Qur'an. Amma bi'tibari ma jaa fi sunna, ama kwa kuzingatia yale yaliyokuja katika sunna, fayuqalu lah, ataambiwa maswali manne pia, hal anta a'lamu billahi min rasulihi sallallahu alaihi wasallam, je, wewe ni mjuzi zaidi kwa Allah kuliko mtume wake sallallahu alaihi wasallam? Kwa maana wewe wamjua sana Allah kumshinda mtume sallallahu alaihi wasallam. Fasayaqulu la, atasema hapana. Thumma yuqalu la, kisha ataambiwa tena, ataambiwa hal ma akhbara bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anillah, je, yale ambayo mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea kwa hayo kuhusu Allah, sidqun wa haqqun, ni kweli na ni haki? Fasayaqulu na'am, atasema ndiyo. Thumma yuqalu la, kisha ataambiwa hal ta'lamu ahadan min an-nas afsaha kalaman wa abyana min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, je, unamjua mtu yoyote katika watu aliyemfasaha zaidi kwa maneno na aliyemuwazi zaidi kuliko mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam? Swali la tatu hili. Fasayaqulu la, atasema hapana. Thumma yuqalu la, kisha ataambiwa, swali la nne ataulizwa, hal ta'lamu anna ahadan min an-nas ansahu liibadillahi min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, je, unamjua yoyote katika watu ni mwenye kunasihi zaidi kuwanasihi watu, kuwanasihi viumbe wa Allah au kuwanasihi waja wa Allah kuliko mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam? Kuna mtu ambaye anaweza kuunasihi umma na kuwanasihi waja wa Allah kuliko mtume sallallahu alaihi wasallam? Fasayaqulu la, atasema hapana.
Kwa hiyo akiyakubali kujibu maswali haya manane ambayo hana namna isipokuwa kujibu katika uhakika wake, fayuqalu lah, ataambiwa sasa, idha kunta tuqiru bidhalika, ukiwa unakiri hilo, unalithibitisha hilo, idha kunta tuqiru bidhalika, ukiwa unalikiri hilo, falimadha la yakunu indaka liqdam, kwa nini hapana kwako wewe kujasiri? Falimadha, basi kwa nini, la yakunu indaka liqdam, hakupatikani kwako wewe au mbele zako kufanya ujasiri, washajaatu, na kufanya ushujaa, fi ithbati ma athbatahu Allahu ta'ala linafsihi, katika kuthibitisha lile ambalo Allah amelithibitisha kwenye nafsi yake. Kwa nini ujasiri huo wewe huna? Kwa nini unakosa ujasiri na ushujaa wa kuthibitisha mambo ambayo Allah ameyathibitisha kwenye nafsi yake? Wa athbatahu lahu rasuluhu sallallahu alayhi wasallama ala haqiqatihi, na akamthibitishia yeye mtume wake sallallahu alayhi wasallama kwa hakika yake, wa dhahirihi allaiq bihi, na dhahiri yake yenye kulingana na yeye. Kwa nini umekosa ujasiri na ushujaa wa wewe kuyasema na kuyathibitisha yale ambayo Allah ameyathibitisha kwenye nafsi yake, amejithibitishia yeye mwenyewe na amethibitishiwa na mtume wake sallallahu alaihi wasallam? Kwa nini unakosa ujasiri huo? Wa kaifa yakunu indaka liqdam washajaa fi nafi haqiqatihi tilka, na vipi kunapatikana kwako wewe ujasiri na ushujaa katika kukanusha hakika yake katika hilo. Wasarfihi ila ma'nan, na kuyapondoa kupeleka kwenye maana ambayo yukhalifu dhahirahu bighairi ilm, inakhalifu dhahiri yake pasi na ilmu. Kwa nini upata ujasiri wa kupeleka maana ya maneno ya Allah au maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye sehemu, kupeleka kwenye sehemu nyingine na maana nyingine? Ujasiri huo umeutoa wapi wewe? Wamadha yadhiruka, na ni jambo gani litakudhuru wewe, idha athbatta lillahi ta'ala ma athbatahu linafsi, utakapokuwa umemthibitishia wewe Allah hali ya kuwa ametukuka lile ambalo amelithibitisha kwenye nafsi yake, fi kitabihi, katika kitabu chake, au sunnati nabiyihi sallallahu alayhi wasallam, au kwenye sunna za mtume wake sallallahu alayhi wasallam, ala alwajhi allaiq bihi, kwa wajhi wenye kulingana na yeye. Fa akhadta bima jaa fi alkitabi, ukawa umeshikamana na yale yaliyokuja kwenye kitabu, wasunnati, na sunna. Fa akhadta bima jaa fi alkitabi wassunnati ithbatan wa nafya, ukashikamana na kile ambacho kimekuja katika kitabu na sunna kwa kuthibitisha na kukanusha. Afalaisa hadha aslama lak, halikuwa hili ndio salama zaidi kwako? Wa aqwama lijawabika, na ni nyofu zaidi, iliyonyoka zaidi katika jawabu yako. Idha suilta, pindi utakapoulizwa, yauma alqiyama, siku ya Kiyama, madha ajabtumul mursalin, mmewaitikia nini mitume? Madha ajabtumul mursalin, mmewaitikia nini mitume? Mliwajibu nini mitume? Ukiulizwa swali kama hili siku ya Kiyama, wewe utakuwa unajibu gani? Awalaysa sarfuka lihadhihi nususi an dhahiriha, hivi hakukuwa kuzipondosha kwako hizi nususi kuzitoa nje ya dhahiri yake, wa taayinu ma'nan akhara, na kuziainisha na kuchagua maana nyingine, mukhataratan minka, ni kujiingiza kwenye hatari kutoka kwako. Falaalla almurada, huenda ukawa muradi, yakunu ala taqdiri jawazi sarfiha, ukawa kwa kukadiria kujuzu kule kupondoshwa kwake, ukawa muradi ghaira ma saraftahu, ghaira ma saraftaha ilayhi, ni kinyume na vile ambavyo wewe umeyapondoa kupeleka katika maana hiyo nyingine. Unaonaje kwamba ikawa hilo hivyo unavyofanya wewe ulivyoleta taawili yako pengine ikawa ni kinyume na hivyo ulivyosema wewe. Uliposema kwamba yad maana yake ni quwa au maana yake ni neema, huoni kwamba inaweza ikawa ni kinyume na hivyo unavyosema, kwa sababu umesema kwa akili yako. Falaalla almurada yakunu ala taqdiri jawazi sarfiha ghaira ma saraftaha ilayhi, huenda ukawa muradi ala taqdiri jawazi sarfiha, pamoja na kukadiria kujuzu kuipondosha kwake hizo nusus, ghaira ma saraftaha ilayhi, si vile ambavyo wewe umepondosha kupeleka kwenye maana hiyo. Sasa huogopi kuwa wewe umefanya iqham Katika jambo kubwa kabisa ambalo huna namna ya kuweza kujinasua pindi utakapoulizwa siku ya Kiyama, madha ajabtumul mursalin, mmewajibu nini mitume, mmewaitikia nini mitume? Ukiuliza jawabu hilo alafu ukawa umejibu tofauti, utajiokoa vipi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Naam. Alwajhu sadis, wajhi wa sita, fi ibtali madhhabi ahli at-ta'til, katika kuyabatilisha madhhabu ya watu wa ta'til, watu wenye kupinga sifa za Allah jalla wa ala. Annahu yalzamu alayhi lawazimu batila, kwamba pana lazimu juu yake vyenye kulazimu vilivyo batil, au lawazim zilizo za batil. Wa butlanu lazim, na ubatilifu wa lazim, chenye kulazimu, yadullu ala butlani almalzum, unafahamisha juu ya ubatilifu wa chenye kulazimu, chenye kulazimishwa. Famin hadhihi allawazim, na miongoni mwa hivi vyenye kulazimu, awalan, jambo la kwanza, anna ahla at-ta'til lam yasrifu nusus as-sifati an dhahiriha, ni kwamba watu wenye kupinga sifa, wenye kuzikanusha zile sifa, hawakuzipondosha nususu za sifati kuzitoa nje ya dhahiri yake, illa hina ataqadu, isipokuwa wakati walipoitakidi, annahu mustalzimun, kwamba ni zenye kulazimu, au muhimun, au ni zenye kudhanisha, litashbihi llahi ta'ala bikhalqihi, kumfananisha Allah na viumbe wake. Kwa nini hamkusema kama alivyosema Allah katika kitabu cha Allah katika dhahiri yake, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya, mkathibitisha neno yadayya kwa maana mikono yangu. Kwa nini mmetoa neno, maana ya neno yadayya kutoka kwenye dhahiri yake mkapeleka katika maana nyingine, mkasema badala ya kusema mikono mkasema neema? Kwa nini? Wanasema kwa sababu ukisema yadayya itakuwa inaleta dhana ya kuwa ni tashbihi, kumfananisha Allah. Kwa nini hamkutaka kuthibitisha pale aliposema Allah wajaa rabbuka, na atakuja Mola wako, mkasema mkathibitisha kuja kwa Allah, mkasema kwamba tukithibitisha kuja kwake atakuwa kuna lazimu ndani ya kufanana na kiumbe. Tukimthibitishia kwamba Allah atakuja, basi tutakuwa tumemthibitishia sifa ya kiumbe. Kwa hiyo tukapeleka kwenye maana nyingine. Kwa hiyo kitendo cha kuzipondosha nususu hizi kupeleka kwenye maana nyingine nje ya dhahiri yake ni pale walipodhania kwamba nusus zilizokuja au maandiko yaliyokuja ni yenye kulazimu au yenye kudhanisha kumfananisha Allah. Wa tashbihu Allah ta'ala bi khalqihi kufru, na kumfananisha Allah na viumbe wake ni ukafiri. Kumfananisha Allah aliyekuwa ametukuka na viumbe wake ni ukafiri. Li'annahu takdhibun liqawlihi ta'ala, kwa sababu ni kukadhibisha, kuikadhibisha, kwa sababu ni kuikadhibisha kauli yake Allah aliyekuwa ametukuka, laisa kamithlihi shay'un, hapana mfano wake kitu chochote. Ukisema ukithibitisha kwamba kuna tashbihi, basi maana yake umeikanusha aya hii, na Allah ashakanusha kwamba hana mfano. Yeye anasema hana mfano na kitu chochote. Qala Nu'aym ibn Hammad al-Khuzai ahadu mashaikh al-Bukhari rahimahumullah, amesema al-Imam Nu'aym ibn Hammad al-Khuzai rahimahullah, ambaye ni mmoja katika mashekhe wa al-Imam al-Bukhari rahimahumullah, amesema nini? Man shabbaha Allah bi khalqihi faqad kafar, yeyote atakayemfananisha Allah na viumbe wake basi huyo ameshakufuru. Lakini waman jahada ma wasafa Allah bihi nafsa faqad kafar, pia lifahamike, yeyote atakayepinga lile ambalo amelithibitisha Allah, lile ambalo amejisifu kwalo Allah nafsi yake, basi huyo atakuwa amekufuru. Allah amejisifu kwa sifa fulani, akajieleza kwa sifa hiyo, wewe ukaipinga, hapana, sio hivyo, utakuwa umekufuru. Kumfananisha Allah ni ukafiri na kupinga sifa yake katika sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala ukapinga. Arrahmanu ala al-arshi istawa, Allah akathibitisha kwamba yuko juu ya arshi, wewe ukasema hayuko juu ya arshi.
Ni ukafiri. Na ukisema yuko juu ya arshi kama vile mimi nilivyokaa juu ya kiti au juu ya kitanda, umekufuru kwa sababu umemfananisha Allah. Kauliza Allah yuko juu ya arshi, yukoje? Yuko kama hivi, kufananisha. Yanzilu rabbuna tabaraka wa taala, anashuka Mola wetu tabaraka wa taala fi kulli lailatin, katika kila usiku, ila samai dunia, kwenye mbingu ya dunia. Ashuka vipi? Ukauliza kwanza swali lenyewe la makosa. La yusalu bil kayf subhanahu wa ta'ala, kusema kaifa yanzilu, ukauliza hivyo ukasema yanzilu hakadha au yanzilu kanuzuli hadha, anashuka kama vile kushuka kwangu hivi, ikawa washuka kwenye ngazi mathalan, au kwenye mimbar, au washuka kwenye mti. Hii ni kufuru, haifai. Sawa, kwa sababu kumfananisha Allah subhanahu wa ta'ala na kiumbe ni kufuru. Lakini ukasema pia hashuki, ukakanusha, na hali ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ashuka, ni kufuru. Yote ya mawili ni ukafiri, na yote ni madhhabu mabaya. Wenye kufananisha ni madhhabu yao ni hao mumathila na mushabbiha, na wenye kukanusha ni muattila, wa kila tarafai dhamim. Kwa hiyo hilo ni jambo lisilofaa, na ndio maana al-Imam Nuaim bin Hammad al-Khuzai, shekhi wake al-Imam al-Bukhari, amezungumza maneno haya: man shabbaha Allah bi khalqihi faqad kafar, yoyote atakayemfananisha Allah na viumbe wake basi huyo amekufuru. Wa man jahada ma wasafa Allah bihi nafsahu faqad kafar, na yoyote atakayekanusha lile ambalo amejisifu kwalo Allah katika nafsi yake pia naye amekufuru. Walaysa ma wasafa Allah bihi nafsahu wala rasuluhu tashbihan, na wala halikuwa lile ambalo Allah amejisifu kwalo nafsi yake au amesifu mtume wake kumsifu Allah, halikuwa hilo ni tashbih. Maneno haya ameyataja al-Imamu Ibn Abi Hatim na kadhalika ameyataja al-Imamu Lalakai kutoka Ibn Abi Hatim kutoka huko. Katika al-Imamu Lalakai Tabari ameyataja maneno haya katika Sharh Usuli I'tiqadi Ahli Sunnati wal Jamaa. Kadhalika al-Imamu Abu Nasr al-Ghazi katika juz ya Amal, Ibn Asakir katika tarikhi yake Tarikh Dimashq na wengineo. Al-Imamu Adh-Dhahabi ameyataja kwenye kitabu chake Al-Ulu lil-Ali al-Ghaffar ambacho pia amekifanyia ikhtisar Sheikh Muhammad Nasiruddin al-Albani, akakiita Mukhtasar al-Ulu. Hiki ni kitabu ambacho unasihiwa talib al-ilm kukisoma sana, hasa hasa mukaddima wake. Kama hujawahi kusoma kitabu hicho, soma mukaddima wake na usome mwanzo mpaka mwisho, utayafahamu madhhab ya salaf kuhusu masala ya ulu. Sheikh ameandika mukaddima mzuri na amekariri madhhabi ya ahli sunna. Kwa hiyo talib al-ilm atakiwa akisome kitabu hiki. Kama huna kuweza kumwazima mtu ukaandika kwa mkono wako ukasoma kupata faida. Mukhtasaru al-Ulu, muqaddima wa kitabu Mukhtasaru al-Ulu fi ghayati al-ahmiyya kwa talib al-ilm atakujua masala ya asma wa sifat, hususan katika masala ya ulu Allah tabaraka wa taala. Kama hujawahi kusoma kitabu hicho umepitwa, kuna mambo mengi yamekupita. Kisome kwa utaratibu, kwa utulivu, hatua baada ya hatua, nukta baada ya nukta, utaamal. Mnanielewa ninachokisema? Kitabu Mukhtasaru al-Ulu cha Sheikh Muhammad Nasiruddin al-Albani, mukaddima ule wa mukhtasar ni muhimu sana. Na vile vile tena katika taba, mfano ile taba ya muasasa ile yote miwili, alafu usome nususu zilizokuja katika Qur'ani na Sunna na aqwali za masahaba, aqwali za tabi'in, atba'u tabi'in, taba' al-atba', hivyo na kuendelea. Ametaja aqwali nyingi na kuzisahihisha na zile zilizokuwa sahihi na kuzitolea maelezo, na kama kuna udhaifu pia ataeleza. Kwa maneno haya pia yamo kwenye kitabu hicho cha al-Imamu Adh-Dhahabi na mukhtasari wa kitabu hicho cha Sheikh Al-Albani rahimahullah. Bali pia ukiyataka maneno haya utayapata katika Siyaru A'lami Nubala ya Adh-Dhahabi, Al-Hafidh Adh-Dhahabi rahimahullah, Katika kitabu chake hiki maarufu Siyaru A'lami Nubala juzu ya 10, Muasasa Risala, chapa ile Muasasa Risala, kwenye juzu ya 10 ukurasa wa 610. Kisha anasema rahimahullah, wa min al-ma'lumi, na katika yenye kufahamika, anna min abtal al-batil, kwamba katika batili iliyo batili zaidi, maana batili zinashindana katika ukubwa. Sasa ile batili kubwa zaidi, an yuj'ala dhahiru kalami Allah ta'ala, ni kufanywa dhahiri ya maneno ya Allah aliyekuwa ametukuka, wa kalamu rasulihi, na dhahiri ya maneno ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam, kufanywa tashbihan, kuwa ni tashbih, wa kufran, na kufanywa kuwa ni kufru, au muhiman lidhalika, au lenye kudhanisha hilo. Kuna baadhi ya watu wamefanya ujasiri wa kusema kwamba dhahiri ya maneno ya Allah ni ukafiri, au mwenye kushikamana na dhahiri ya maneno ya Allah atakuwa amekufuru. Wamepata ujasiri wa kusema maneno haya, maneno ya hatari kabisa. Kwa katika miongoni mwa batili zilizokuwa kubwa zaidi katika batil ni kudhania au ni kudai, ni kufanywa dhahiri ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kuwa ni tashbihi, yani kumfananisha Allah, bali ni ukafiri au ni jambo lenye kupelekea kwenye hayo. Tushataja mara nyingi maneno ya baadhi ya Ashaira kama vile Asawi aliposema katika aya 24 ya suratu Al-Kahf, maneno kama hayo kwamba dhahiri kushikamana na dhawahiri ya nusus za kitabu na sunna ni kufur. Nasallallahu alaihi wasallam.